Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup, mchezo wa kundi C ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ambako ikumbukwe siku ya leo ni tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku ya leo katika uwanja wa Amani Complex tutakwenda kushuhudia mchezo safi, ambapo mchezo huu unaonyesha Jamus Football Club ndio watakaokuwa wenyeji wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja huo wa Amani Complex. Kumbuka mchezo huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa upande wa klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu Disemba 31 mwaka 2023 Yanga waliweza kumaliza mwaka kwa kucheza mchezo wao dhidi ya Jamhuri Soka Club na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Hakika Yanga wameendelea kupeleka dozi kubwa huko visiwani Zanzibar. Sasa siku ya leo Yanga wanakwenda kutupa karata yao ya pili katika michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. E bwana, kama ni mdau wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi siku ya leo mbele ya Jamus Football Club? Hebu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Jamus? Fanya kucomment hapo na kulike video yetu. Hakika Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako na kuweza kuifanya Yanga kuibuka na ushindi siku ya leo. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Jamus, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Jamus. Na ikumbukwe kwa upande mwingine mfumo ambao atakwenda kuutumia kocha huyu ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Abu Twalibu Msheli. Sote tunafahamu kazi ya Abu Twalibu Msheli, ni golikipa bora ambaye ameonyesha kiwango bora katika mchezo wa kwanza wa Yanga walipocheza dhidi ya Jamhuri. Kwa hiyo Abu Twalibu Msheli atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 ni Nixon Clement Kibabage. Eneo namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Gift Freddy, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga. Tumemshuhudia beki huyu raia wa Uganda akiaminiwa katika mchezo dhidi ya Jamhuri na aliweza kuonyesha kiwango bora sana. Lakini namba 5 wake atakwenda kusimama mchezaji Zawadi Mauya. Sote tunafahamu Zawadi Mauya ni miongoni mwa mabeki ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi nyingi uwanjani. Akiwa ni kiungo, tunaona mchezaji huyu atacheza kama kiraka namba 5. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini Mkude katika eneo namba 6 yake, basi namba 8 atasaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy ambaye atakwenda kusimama katika eneo la namba 8. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Malikisha, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika squad ya Yanga. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Crispin Ngushi, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vyema sana katika mchezo wa kwanza Yanga wakiibuka na ushindi mbele ya Jamhuri, aliweza kufunga mabao mawili. Lakini eneo la namba 11 atakwenda kuanza Skudu Makudubela, miongoni mwa wachezaji ambao waweza kufunga goli pia katika magoli matano ambayo Yanga alishinda dhidi ya Jamhuri. Kwa hiyo katika mchezo dhidi ya Jamus, Skudu ataanza namba 11 na namba 9 atakwenda kuanza Clement Mzize. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ama timu ya wananchi mbele ya timu ya Jamus kutokea pale visiwani Zanzibar. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki cha Young Africans, unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo mbele ya Jamus? Tuambie eneo la comment hapo na sisi Tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.